Na thamani ya Mwafrika na uhuru wa Mwafrika ni kusimamia rasilimali zetu za Kiafrika. Uhuru wetu ulikuwa ni uhuru wa kisiasa, lakini uhuru wa kiuchumi bado tunategemea Ulaya 100%. Kwa nini miaka 60 ya uhuru wa nchi za Kiafrika? Kwa nini watu bado wanategemea Ulaya? Kwa hiyo tunalo shida. Mimi nasema nitaendelea kuamini kwamba Afrika tunaweza na kuna umuhimu wa kusimamia rasilimali za Afrika, na mimi naamini kwamba Tanzania tunaweza tukajitegemea kwenye kodi. Kenya utegemezi wao nafikiri sasa kwenye bajeti yao ya maendeleo ni 3% kama sikosei. Kwa nini Wakenya wao wamefanikiwa huko? Kwa nini Tanzania hatuwezi kupiga hatua hiyo? Magufuli alikwenda kwa kasi, lakini leo hatunaye. Hatunaye. Ukiangalia rasilimali tulizonazo Tanzania, tuna kila kitu. Tuna gesi, tuna mafuta, tuna mbuga za wanyama, tuna maziwa, tuna mito, tuna miti, tuna kila kitu. Lakini bado wananchi wanahangaika kwenye maji, kwenye elimu wanahangaika, kwenye mabarabara bado, pamoja na kwamba nchi imepiga hatua kubwa, kwa sababu ukiangalia 61 na leo Tanzania imepiga hatua kubwa sana, lakini unajua vitu ni vile vile, haviongezeki isipokuwa vinapungua, lakini binadamu tunazaliana, tunaongezeka. Ardhi ni ile ile, lakini wanadamu tunaongezeka. Mwalimu alichukua nchi ikiwa na watu karibu milioni 12, leo nchi iko chini ya Mama Samia ina watu karibu milioni 61, tunakwenda sasa 62. Naamini tutakuwa 61 mpaka inaweza tukafika hata 64 huko milioni. Kwa hiyo tuna wakati ambao tunahitaji sana mabadiliko ya kiimani, mabadiliko ya kimfumo, na mimi huwa naamini hivyo kwamba na sitobadilika kwamba rasilimali za Tanzania lazima tuzilinde na tuzisimamie, na rasilimali za Tanzania lazima zinufaishe Watanzania wenyewe, na mali ya Afrika kwa ujumla wake yanufaishe Waafrika wenyewe. Nigeria kuna mafuta miaka mingi sana, lakini Nigeria ndio nchi ambayo ni worse kwenye umaskini. Kwa nini? Kuna Boko Haram pale Nigeria. Kwenye lile lango la Somalia pale, kwa wataalamu wanakuambia kuna mafuta mengi, kuna gesi nyingi. Lakini leo Somalia haina utulivu miaka zaidi inakwenda sasa 20 30. Waafrika wao, viongozi wetu, kila mtu anafanya mambo yake, wanaamini wazungu baada ya kujiamini wao wenyewe, wakae watatue migogoro yao wao wenyewe. Hawawezi, kwa sababu marais wengi wa Kiafrika pia wanatumika na wazungu. Kwa hiyo unakuta Waafrika wenyewe hawaendani, hawapatani, hawaelewani, wanapatana tu nje, lakini kwa ndani kila mtu ana mambo yake. Lakini wazungu wao wako kitu kimoja kabisa. Kwenye mambo ya msingi wazungu wanashikamana. Afrika kwenye mambo ya msingi hatuwezi kushikamana. Sasa inasikitisha kuona kwamba bado tuko hapo na tutaendelea kupiga mark time tu siku hadi siku. Kwa mimi naomba sana wanaopewa mamlaka kwenye nchi zetu za Kiafrika, moja, lazima walinde rasilimali zetu, lakini mbili, watumie matajiri walioko ndani ya nchi zetu za Kiafrika ndio wawekeze kwenye rasilimali za Kiafrika. Congo DRC pale kuna kila aina ya rasilimali, lakini inanufaisha zaidi wazungu tangu enzi ya Mobutu waliyemtengeneza. Afrika tuna mbao, tuna mafuta, tuna gesi, tuna madini, tuna wanyama, tuna maziwa, tuna mito, lakini hainufaishi Afrika, inanufaisha Ulaya yote hizo rasilimali. Kwa hiyo nafikiri tubadilike, tubadilike. Viongozi wetu wawe wakali tunapofikia kwenye swala la rasilimali. Viongozi wawe wakali. Ukitazama namna ambavyo Afrika ilipo na Asia, nchi kama Vietnam, Malaysia, Indonesia walikuwa nyuma sana. Leo wale wako mbele ya Afrika. Wengine walikuwa wanakuja kuchukua mafuta yetu hapa Mawese, Kigoma pale. Leo wako mbele kiuchumi, sisi tuko nyuma. Kwa sababu Waafrika wengi hatuamini kwamba tunaweza tukafanya mapinduzi makubwa. Ndio maana mimi namsikitikia sana Magufuli, kwa nini Mungu amemchukua mapema. Alikuwa anafanya mapinduzi kwenye maendeleo ya Tanzania, mapinduzi makubwa kabisa.
Na alikuwa anaamini kwamba tunajitegemea, kwa maana alikuwa akusanya kodi sana, afanye hichi afanye hichi. Siku wa Tanzania wapata maendeleo, na tuliona kwa macho na tunaona kwa macho. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba ushauri wangu kwa marais wa Afrika, washikamane, wakubaliane kwamba tunakwenda huku, tuachane na hili, kwa sababu mwisho wa siku mataifa haya ni ya kwetu. Wazungu wameiba mali nyingi sana Afrika hii. Tangu enzi ya ukoloni hatujapata, tulikuwa tunaongozwa na machifu, wanaiba dhahabu, wanaiba wanyama wetu. Ulaya kuwa na wanyama kule, wanyama wengi wameiba Afrika tu. Wanahamisha wanyama wetu kama wakwao. Waafrika hawa tumetokana na ukoloni, hao wameshaiba vitu vingi, wakatengeneza miji yao, na kizazi tulichozaliwa sisi na baadhi ya baba zetu na babu zetu wakawa wanaona Ulaya ni kuzuri, wamejenga vizuri mabarabara, manyumba, manini, kumbe rasilimali zote zimetoka Afrika. Walikuwa hawajui, wanaibiwa. Lakini imekwenda mpaka na kizazi hiki cha kwetu, bado baadhi wanaamini miji ya Ulaya ni mizuri, kumbe wanachukua huko huko. Wanavua bahari kuu kule, wanachukua masamaki yetu, hakuna naye wanani. Na ni miaka mingi wamefanya hayo mambo. Wanakuja wanachukua magogo yetu, wanapeleka Ulaya, wanatengeneza vijiti, wanatengeneza vijiti viberiti, wanatengeneza vijiti vya meno, wanaturudishia tena kutuuzia huku. Mikufu ya dhahabu, mikufu ya Tanzanite inachukuliwa Tanzanite hapo Arusha, inapelekwa Ulaya, India, Kenya, inarudishwa tena Tanzania, unaizoa mamilioni ya pesa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunapaswa tubadilike kama nchi, kama Afrika. Kwa sababu kwa nini tuendelee kuamini kwamba sisi hatuwezi? Kwa nini? Wazungu walikuwa wanatajirikia Afrika na wanaendelea kutajirikia Afrika. Kuna mambo kwenye mambo ya afya humo, kwenye mambo ya wanakuja na uwekezaji, uwekezaji wenyewe wanaangalia wao kwanza, alafu sisi wa Afrika tunakuwa wa mwisho. Mimi bwana nitakuwa wa mwisho sana kuisaliti nchi yangu ya Tanzania na Afrika. Na nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Waafrika tutaendelea kuwa dormant mbele ya wazungu. Mimi nitakuwa wa mwisho. Lazima vizazi hivi tubadilike, tuamini kwamba tunaweza tukasimamia nchi yetu ikajiendesha yenyewe kwa kodi, ikajiendesha yenyewe kwenye elimu, kwenye maji. Kama wawekezaji wanakuja waje watusaidie miundombinu, tufaidike na wao wafaidike nusu kwa nusu. Wasitupangie kwamba mzungu ndo akupangie cha kufanya. Hapana. Ndio maana tuko huru. Nchi yetu ilijikomboa 61. Kwa hiyo tuna wajibu wa kujisimamia wenyewe kwenye mambo yetu ya msingi. Tujisimamie wenyewe. Sababu tukiendelea kuwategemea hawa watu watatuumiza tu. Watatuumiza na wataendelea kuamini kwamba bila wao hatuwezi kufanya chochote. Kwa mimi ninachoshauri ni hicho. Lakini wakati namalizia, nimeuliza swali la, ngoja niwaambie bwana, mimi wanaharakati wangu uko pale pale, na nitaendelea kuwa mwanaharakati na nitaendelea kuwa mtiifu kwa rais wangu Samia na kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Utiifu huu sio wa kubambikiwa. Mimi nimefundishwa elimu ya uzalendo kwa vitendo kabisa. Yaani uzalendo kwangu mimi lilikuwa ni somo na siwezi kubadilika. Nitafia nchi yangu ya Tanzania. Nitasema jambo lolote ambalo naona halifai, nitalisema kwa maslahi ya wananchi wetu, kwa maslahi ya nchi yetu. Mimi sina ugomvi na mtu.
Ugomvi wangu mimi ni namna gani tunaweza tukadefend Tanzania, tukailinda Tanzania, tukaisemea Tanzania kuhusiana na rasilimali zetu, mali asili yetu, madini yetu, misitu yetu, bahari zetu, maziwa yetu, mito yetu, namna gani tutasimamia hapo na kuzilinda. Kwa hiyo mimi nipo na shughuli zangu zinaendelea kama kawaida. Na mimi narudia tena, huwa situmwi na mtu napokuja kutoa maoni yangu. Si uongozi wa chama kinachotawala, si kiongozi anayetawala. Mimi ninatoa maoni yangu kama wengine wanavyotoa.